فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, aliyekuwa katika eda, yani mwanamke, anafaa kusafiri ikitokezea dharura kama ya kufiliwa mathalan na mfano wake? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Almar'atu almu'taddatu alaslu an tabqa fi baiti aliddati ma lam yakun hunaka amrun tudtaru bihi lilkhuruji ila ghairi baiti aliddati. Jawabu ni kwamba asili ni kuwa mwanamke aliyekuwa katika eda abakie katika nyumba ile ambayo anakalia eda yake, midhali hakuna jambo ambalo linamlazimu yeye kutoka pahala hapo kwenda nje ya nyumba ile ambayo anakalia eda. Hiyo ndio hukmu ya asl. Wadhalika lianna almar'a indama takhruju qad tata'arradhu lilkhitbati au liayi fitanin ukhra wa hiya ma zalat fi qaidi alhadri min tilka alumuri, kwa sababu mwanamke anapotoka nje ya nyumba yake hali ya kuwa katika eda, basi inakuwa kutoka kwake huko kunapelekea kuweza kukutana na hali kama ya kutaka kuposwa pengine kwa kuonekana kwake kule nje, au kupata baadhi ya fitna nyingine ambazo zinakuwa zinapelekea kukiuka maadili ya eda. Kwa hivyo ikiwa ni eda hiyo ya kufiliwa, kwa maana yuko katika eda kwa kuwa amefiliwa na mumewe, basi haruhusiwi kulala nje ya nyumba ile ambayo amekalia eda. Hata akitoka basi lazima arudi katika nyumba ile ambayo anakalia eda ili kuendeleza eda yake, usiku usimkutie katika sehemu ambayo ni nje ya nyumba ya eda. Na kama ni eda ya kuwa ameachika talaka mathalan moja au talaka mbili na mfano hayo katika talaka au aina nyingine za kufarikishwa baina ya wanandoa, basi ikiwa kuna dharura ya kutoka anaruhusika kutoka, lakini juu ya hayo achunge mipaka ya sheria katika kutoka kwake, kwa maana atoke na mahrim yake, ikiwa ni sehemu ambayo ni ya mbali nje ya pale au nje ya mji ambao anaishi, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kusafiri peke yake bila kuwa na mahrim yake au kuna mumewe. Kwa hivyo anaruhusika kwa dharura, lakini arudi katika nyumba ya eda ikiwa ni eda ya kufiliwa, na ikiwa ni eda ya kuachika basi arudi wakati wowote kwa mujibu wa idhini ya mumewe na kwa mujibu wa ile hali ya dharura iliyopo, bila kukiuka mipaka ya sheria katika kutoka kwake. Wallahu ta'ala a'lam.